Mimi ni Ndeshu Msuya, mama wa marehemu Erasto Simon Msuya. Nimekuja mahakamani hapa kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mirathi ya mtoto wangu Erasto Simon Msuya. Na hatukuja kwa ajili ya kufuta faili. Sikuja kwa ajili ya kufuta faili, nilikuja kwa ajili ya kuisimamisha kidogo ili nirudi mezani na familia na serikali ikiwa katikati yetu, tuangalie mwafaka wa kugawanya mali hizi kama zilivyoainishwa kwenye kikao cha ukoo na si vinginevyo, ambazo kwa sasa hivi mali hizo ziko kwenye mikono ya watu wengine tofauti kabisa. Kwa hiyo hakuna cha zaidi, tumekuja mahakamani, tumepewa taarifa kwamba jaji hayupo, kesi imeahirishwa mpaka tarehe 13. Nafikiri kama tulipokuja mara ya mwisho kesi iliandikwa kwamba tutarudi hapa tarehe 29, yani leo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tarehe tuliorudi leo.
Ndio.
Jaji asingeweza kueleza lolote juu ya kesi hiyo wakati yuko nje ya ofisi, sio sahihi.
Ndio.
Na hakuna kesi ya kufuta, hakuna swala la kufuta kesi ambayo hujui mbele kuna nini. Je, ukifuta alafu huko ikashindikana? Ka faili kwanza kuisimamisha pembeni kidogo ili turudi mezani kifamilia na serikali ikae katikati yetu. Mali za marehemu zigawanywe kama zilivyoainishwa kwenye kikao cha ukoo na sio vinginevyo. Hakuna swala la ugomvi wala nini. Hakuna mtu anayekufaga mali zake zikakaa tu holela. Hakuna la zaidi hapo.
Tulivyozungumza kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ni kwamba bibi alikuwa aje mahakamani kufuta shauri. Sasa nasikitika kuona kwamba shauri halijafutwa, na hiyo yani kama wakili alivyozungumza kwamba unatakiwa uondoe shauri ili turudi kwa mkuu wa wilaya tuweze kuzungumza. Sasa na bibi hajafanya hivyo. Na kingine ni kwamba bibi ndo shahidi namba moja kwenye kesi ya mama. Masuala haya yote mama angekuwa nje, ingekuwa ni vema angekuja kujibia maswala, kwa sababu kesi yake iko mahakama kuu tokea mwezi wa 7 iko, yani haijasikilizwa, haijafanywa chochote kile. Kwa hiyo tunachoomba tu ni kwamba serikali iweze ku speed up the process ili mama yetu kama ni kesi yake kusikilizwa mahakama kuu isikilizwe, aje kukabiliana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Lakini sio sawa anachokifanya, kwa sababu aliahidi kwamba atafuta shauri, kwa nini hajafuta? Nasikitika kuona hivyo. Kwa naomba tu serikali iingilie kati swala hili.
Kwa majina naitwa Mbazi Steven Mrita, mimi ni mjomba wa Kevin Erasto Msuya, na kama mlivyoona wenyewe waandishi wa habari kilichotokea mahakamani na jinsi ambavyo mmemhoji mwenyewe bibi wa Kevin, hayuko tayari kabisa kufuta hili shauri, na kwa kuonyesha kutokuwa tayari kwake kufuta hili shauri inaonyesha basi kwamba mashaka yaliyokuwepo ya kuhusika kwenye kesi ile ya kumweka mwali wake ndani inakuwa na uzito sasa.
Naitwa Shilinde Ngalula, mimi ni wakili, ninamwakilisha Miriam Steven Mrita katika shauri la mirathi ambalo limeletwa na mama mkwe wake anaitwa Ndekushukurwa. Hapo awali kulikuwa na malalamiko ambayo yalikuwa yameletwa na mtoto wa marehemu Erasto Msuya anaitwa Kevin. Malalamiko hayo yalishughulikiwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru katika hatua ya majadiliano ya kuweza kumaliza mgogoro wa mirathi ya marehemu Erasto Msuya. Kulikuwa na hatua nzuri katika usuluhishi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ambapo tulifikia upande wa makubaliano wa pande mbili kwamba shauri lililokuwa liko mahakamani ambao limetuleta pia leo, upande wa wale ambao walikuwa wameleta maombi hayo walikubali mbele ya mkuu wa wilaya kwamba watakuja kuyaondoa maombi haya ili basi jambo hilo lishughulikiwe na ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya alisema kwa wazi kwamba hawezi kuwa na nguvu thabiti ya kushughulikia mgogoro huo kama kuna jambo lipo linaendelea mahakamani. Kwa hiyo upande wa mleta maombi ambaye Ndekushukurwa alikubali mbele ya mkuu wa wilaya kwamba atakuja kuondoa hilo shauri hapa mahakamani ili basi ofisi ya mkuu wa wilaya ipate mamlaka ya kuweza kulizungumzia jambo hilo ambalo haliko mahakamani. Lakini cha kushangaza tumekuja leo hapa, ni bahati mbaya tu kwamba mheshimiwa jaji anayesimamia shauri hili hayupo mahakamani, ana udhuru, lakini kilichotokea ni kwamba hakuna nia ya dhati ya upande wa waleta maombi kuliondoa shauri hilo kama ambavyo walikuwa wameahidi kwa mkuu wa wilaya, kwani tumesikia kwamba pale mahakamani kwamba wakili anazungumza kwamba shauri hilo litakuja kuondolewa pale ambapo familia itakuwa Imekaa kuzungumza na kukubaliana.